Majina naitwa Mzee wa Busara kutoka Bondeni Market. Mimi ni mwanachama wa vuguvugu la Trans Nzoia Tawe Movement. Leo tumekuja hapa kuongea juu ya maandamano ambayo yanaendelea kuhusu finance bill. Sisi kama vijana wa Gen Z tumechoka na mambo ambayo yanaendelea katika hii nchi. Na nawashukuru wabunge wetu ambao walipiga no, akiongozwa na mbunge wetu wa Saboti Caleb Amisi, akiongozwa na Wakiminini Bwana Morris Bisau na Wachereng'ani Patrick Simiyu. Tunawashukuru wote, tunatembea nao, tumeona kumbe nao wanashughulika na mwananchi wa chini. Kwa hayo mambo, maisha na gharama ya maisha imepanda. Kila mtu saa hii Kenya hii analia kuhusu gharama ya maisha. Kama sisi vijana upcoming wenye tunakuja, tukipandishiwa vitu kama mkate, tukipandishiwa vitu kama Pampers, itakuwa maisha natoka wapi ikienda wapi? Bwana Rais, Kenya sisi tunakuomba, jaribu kusikiliza wananchi wa Kenya. Na hii ni vizazi changa yenye nakulia. Wewe ni mzazi, wewe ni rais, tulikuchagua kwa roho moja na kwa wote. Itakuwaje tujamaliza hata miaka 2 ndani ya serikali, vitu ndio hii inapanda kila uchao. Itakuwa maisha inatoka wapi ikienda wapi? Na bado unahitaji tano ingine. Sasa hii tano ingine itakuwa ni ya sasa ya kututupa Misri kabisa, ya kuturudisha Misri. Lakini sisi tunaomba kama vijana wa Trans Nzoia, usimame na hiyo finance bill. Kuwa kama Solomoni, uwe na hekima. Kaa na viongozi wako chini, wandani wako kae nao chini, muelezane nao kuhusu mambo ya finance bill. Sisi kama wakazi wa Trans Nzoia tumeona maisha ni ngumu. Tunashukuru hao wabunge wote ambao walisimama na sisi wananchi, lakini kuna wabunge wasaliti. Mmoja ni wa kwanza anaitwa Mr. Ferdinand Wanyonyi, wa pili ni Bokose anatoka Endebess huko. Hawa wabunge mimi nakosa kuelewa. Hawa wanafurahi kwa kupiga. Na kwanza mbunge wa kwanza ndiye alikuwa wa kwanza bungeni kupiga yes. Na yeye ameona vile maisha yanatukabili hapa.
Huyo huyo Tawe.
Watu wanaumia hapa, wamama wako wanaumia, vijana wako wanaumia ukosefu wa kazi. Badala yeye ya kubuni ya kusaidia vijana wapate kazi, kama si vijana wa kwanza hapo wa Trans Nzoia tupate kazi, imekuwa ni ngumu. Juzi miezi karibu 3 amekuwa akilaunch St. Emmanuel huko ujenzi wa secondary, akatoa shilingi milioni 7. Akasema vijana waende wa apply kazi. Vijana wa Kona, vijana wa Falkland, vijana wa Matisi, vijana wa slums area wote wameenda waka apply kazi. Ku apply kazi wamepewa kazi ya kuchimba msingi. After msingi kuisha, ametoa huyo contractor anatoka Misikhu huko Bungoma. Contractor amekuja na vijana wake, sasa hivi vijana hawana kazi. Na alafu yeye ndiye anakuwa wa kwanza sasa hivi kupitisha finance bill. Maisha yakuja tukulie ngumu. Sasa sisi tunaelewa, tunashindwa kuelewa huyu ni kiongozi mgani mwenye wakazi wa kwanza wamemchagua. Mwingine ni Mr. Bokose. Tulisimama na hiyo serikali, tukaamka asubuhi na mapema kwenda kupiga kura. Saa hii wamekosa kuwajibika kama viongozi. Hao ndio viongozi wa kutoka hapa Trans Nzoia, badala wasimame na gavana kuhusu msimamo wa Tawe. Hao ndio viongozi wamegeuka. Vitina ndogo ndogo yenye imekuwa ikitolewa ikienda mpaka kwa Bisau, ikienda mpaka kwa Patrick Simiyu, mpaka ikienda mpaka kwa Caleb Amisi, kuwa watembei pamoja. Saa hii tumeona viongozi wenye wanatembea na gavana pamoja. Akiongozwa na Bisau, tumeelewa unatembea na gavana pamoja. Akifuatiwa na Wachereng'ani, tumeona anatembea na gavana pamoja, na kina Eugene na kina Wetangula. Lakini kuna maburugenge wengine kama kina Ferdinand. Kesho tumepanga maandamano, na maandamano haya yataanzia hapa Veterinary yakiteremuka mpaka Matisi mpaka Liavo kwa Mheshimiwa Ferdinand. Tunataka atuambie yeye kupitisha huo mswada, nasikia anasema ati iko sawa, ati pesa itakuja. Kesho tunamuongojea Ferdinand atupee hiyo maendeleo yenye ameenda akapitiza nini, akapitiza kwa bunge. Wakazi wa Kabumboi wanalalamika hakuna maendeleo yenye imefanyikana, na viongozi wa kutoka Kabumboi wa UDA wanajaribu kuunga hii mswada. Mwingine wemo akuwa ni Kefa Were. Hatujaona maendeleo yenye yake inafanyikana huko Kabumboi ward, huko kwanza hatujaona maendeleo, na hao ndio wanazidi kuongeza maisha ikikuwa ngumu. Yaani hii finance bill kwa nini isipunguzwe vitengo?
Yenye inaumiza Mkenya. Ikuwe ni kila sasa saa hii rais anasema tu anaunga vijana kwa maandamano. Hata ukuwa na watoto na wakigoma ndani ya nyumba wakianza kulalamike, waite ukae nao, ujadiliane nao, ujue shida yao iko wapi. Sisi tujaona maendeleo tangu tuchukue hawa viongozi. Uongozi yenye tumeona tu iko na maendeleo ni uongozi ya hao wabunge. Caleb Amisi tumeona basari anafanya. Ule Kakai Bisau tumeona amesaidia vijana, akafungua timu yake hapa, vijana sasa wanacheza hapo, wamepata opportunity. Kina Sakwa ameenda Bandari. Ule wa Cherangani tumeona naye akisaidia watu huko Cherangani. Lakini kuna mbunge hapa hatuoni maendeleo yake. Mbunge na MCA yeye ni kutufanyia tu ubaguzi katika eneo bunge la Kwanza. Hatujaona maendeleo yake hata kidogo. Pesa imetolewa kuunda barabara. MCA anachukua pesa ya kuunda barabara, anaenda kuunda barabara kwa mbunge, mpaka yenye kwa geti ya mbunge anafikisha hapo barabara anamuundia. Kwani huyo mbunge apati bajeti yake ya kuundia barabara? Wakaazi wanalia street, zile taa zenye alisema anakuja kuwekea wakaazi huko Kabumboi. Sisi tujaona taa. Taa moja alikuja akaweka St. Manuel na aliweka kwa boma ya mtu. Huyo mtu kama mwananchi na anagharamika kulipa stima. Hakuna ati mwenye anamsaidia kulipa stima kuhusu hiyo taa. Mpaka hiyo taa sahi haiwaki. MCA tumekuwa jana kwa harambee ya changisho ya matanga kule Misanga. MCA mwenye ako kwa kiketi Kefa Were anatuma shilingi 3,000. Former MCA mwenye alitoka kuanzia 2007 huko Mr. Kituru alitoa shilingi 10,000. MCA haonekani kwa shida. Sisi tunasikilia tu ati MCA alikuwa AIC huko na kina gavana wa Uasin Gishu kina Jonathan Bii. Na wanasema heri nyumba ya matanga kuliko nyumba ya harusi. MCA hakuji kulia na watu, mbunge hakuji kulia na watu, na yeye ndio wa kwanza kupitisha bill. Sasa kama sisi vijana tumesema kuanzia kesho, vijana wa Trans Nzoia wa kutoka Tiwani, Mitume, wadi zote za hapa Trans Nzoia, kuanzia kesho tunaanza maandamano yetu hapa Veterinary kuanzia saa 2 tukienda mpaka kwa Mheshimiwa Ferdinand atuambie ilifika aje ndiye apitishe finance bill. Hii finance bill inasaidia aje mwananchi wa Trans Nzoia? Hii finance bill inasaidia aje mwananchi wa Kenya? Ya mwisho kuja kwa Mheshimiwa Rais. Rais, tunaomba kitu kimoja. Tulikuchagua sisi kama wananchi wa Kenya. Tunakuomba Rais ukae na viongozi wote na viongozi wa vijana, ujadiliane nao kuhusu mambo ya finance bill. Hatucommand wala tu tunakuomba kwa sababu serikali ni yako na bado muda yako haijaisha. Ndiyo mkoko unaalika maua. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.